Karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja kutoka katika dimba la Al Hilal. 31. Kabumbu likienda nje ni kona. Mwamuzi akiamuru hivyo kwamba sasa ni kona ile ikienda kupiga Asante Kotoko. Jina lao la utani wanaitwa Nungunungu, na hata nembo kwenye bendera yao pia kuna nungunungu pale. Natumbukizwa kwa lango la timu ya Simba, wanaondosha kwenye lango lao. Pambana pambana pembeni kule Israel Kazuri wanaondosha Asante Kotoko. Okra hili dimba amelicheza sana. Haya, nafasi sasa ile kwa adhibitiwa ile Mukwala Steven alitengenezea mwenyewe ndani ya box ile akadhibitiwa. Simba akisawazisha dakika 76 kupitia Emmanuel Okwi. Imetumbukizwa chini chini, nafasi sasa ile kwa cheza Marena wake naandika goli. Ilipenyezwa ile pasi mpenyezo ikamkuta Steve Mukwala. Goalkeeper Ali Salim akawa hana cha kufanya. Moja kati ya assist nzuri sana tunazishuhudia hapa. Mchezo wa kwanza pamoja na kupokea kichapo kikubwa, lakini michezo yote Asante Kotoko, pasi moja mujarabu sana ile, sema pasi ya kwenda ile. Ali Salim hakuwa na namna ile, ni pasi ambayo inazungumza na Steve Mukwala hakuchimba mkwara wala nini, akaiweka kwenye nyavu akuitanguliza. Chezo maridadi sasa ile Sako. Sako anaingiza ndani, achezewa makaa uzuri. Bado papatu ile, lakini sasa wanaondosha mpira ule Sherif Mohamed na ambao amecheza ndivyo sivyo Victor Akpan kana kutumia mabavu zaidi, tafuta namna ya kupita ile Steven Mukwala mfungaji wa goli, bado anaingia ndani ya box Mukwala, lakini Kazuri Inonga cheza tena na Mensa. Mensa anaitumbukiza kwenye njia tena kule, amekosa goalkeeper. Filimbi imesikika kwamba ameotea Steven Mukwala. Asante Kotoko akisema hapana, nilitokea nyuma yake, lakini dhahiri alikuwa amekwisha kuotea. Chama imewekwa kwenye njia kule, kibendera kiko chini, nafasi ile kwa Simba kusawazisha goli, na taratibu anausukumiza kwenye kamba. Bendera ilikuwa juu, jibu ni hapana. Ngoja tumuone mwamuzi msaidizi nambari 2 kama alinyanyua. Ndiyo, amenyanyua. Offside. Inawekwa tena kwenye njia kumtafuta Mukwala, lakini anakataa wakati huu Watara. Kazuri katikati pale Victor Akpan akitumia uzuri umbo lake Akpan. Hapo chini ikionekana kupata maumivu. Kuna hali ya vurugu. Chama alienda kumnyanyua akaonekana kukataa. Akaonekana mguu wa Chama kwenye mkono. Akaonekana Kapama alisukumwa kwenye jicho lake. Inonga amesogea mbele sana. Inonga anaiweka ndani kule kwa Chama, anaweka kwenye njia Sako, Sako, Sako kwenye nafasi, Sako anaingiza chini chini kule, anakataa. Bado inaingizwa tena, bado nafasi kwa Simba, anaondosha vijana wa Asante Kotoko. Imewekwa ndefu ndani kule, kapita Israel. Israel Patrick sasa kwenye nafasi ya Simba kusawazisha. Israel anaingiza ndani, kuna nafasi kwa Simba. Oh, anamalizia maridadi kabisa. Sasa hakuna ngendembwe tena.
Anawaambia wakati huu njooni kati, kila mmoja akitamba kwenye kumi lake, mmoja akitamba kumi la kwanza. Israel Patrick maridadi sana ile. Ni Augustine Okrah ambaye alifunga goli lile. Kocha wa Simba akifuatilia vijana wake wanafanya vile inavyotakiwa. Wamepoteza mpira ule unawekwa sasa kwenye njia tena. Kauzuri Inonga anafanya tackling maridadi ile. Kuuliza wenzake vipi tena? Viongozi wa Simba akionekana jukwani kule. Christopher Nettey kaka kwenye njia ndani kule kumtafuta Steve Mukwala. Mfungaji wa goli Mukwala anadhibitiwa maridadi kabisa ile na Enoch Inonga. Hizo anazimudu sana hizo. Clatous Chota Chama anaweka kwenye njia kumtafuta Sakho huku. Sakho kwenye nafasi nzuri anafinya mmoja, bado tena wa pili Sakho! Pape Ousmane Sakho POS anaiandikia Simba goli la pili. Hii ndio ile mla jana mla leo kala nini, akiongeza idadi ya magoli kwa upande wa Simba. Alimpunguza mmoja baada ya mwingine, akiwaambia Asante Kotoko, msijali, siku za kuhesabu sensa kwa mujibu wa sheria ni 7, kwa hiyo hatujamaliza, ambavyo wengi wa Tanzania huwa tunapenda sana. Christopher Nettey anaitumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile, bila shaka ni water break. Moja kati ya magoli ambayo unategemea kuyaona anapokuwa anacheza Sakho, basi ni magoli kama haya, na karibu yanamzoea sasa. Maana ukifunga hivi mara nyingi mtu mwingine akija kufanya hivyo unamwambia umefunga kama Sakho. Kwa sababu wewe unafunga sana. Inonga na Mtue tumbukiza kule, Rock Damwena anafinya mtu ndani ya box, inaingizwa kwenye nafasi tena ile, watafanya nini? Cheza maridadi sana, anaondosha hatari ile. Shughuli ilikuwa inabadilika ile, timing ya Kapama ikawa njema. La sivyo Nicholas Mensah yule alikuwa anataka kufanya jambo. Imewekwa kwenye njia nzuri sana ile, maridadi ndani huko, nafasi ile, oho, imewekwa huko ndani, imewekwa ndefu sasa, 1-1 anakimbilia golikipa, amechelewa. Mwamuzi anasemaje? Penalty. Ni penalty. Aliingia nao kwa kasi kubwa ile, akadondoshwa Moses Phiri. Mwamuzi akasema hapana, hilo ni tuta. Chota Chama, goli la tatu. Clatous Chota Chama anampoteza golikipa pale, mpira kaupeleka Ubungo, kipa karuka zake Buguruni Malapa pembeni kule, akienda kwa kushangilia style ya Sakho. Basi tushangilie kwa style yako wewe. Penalty maridadi sana ile. Yaani kwenye mataa Tabata pale ndo anapiga penalty, unapiga Ubungo mtu anaruka Buguruni, hata vieleweki. Simba magoli matatu, bila shaka ni onyo ili. Gadiel imetikiswa kibendera. Mwamuzi ametoa advantage, maana faulu ilikuwa ile Simba inatumbukizwa ndani kule, piga chini chini kule inakwenda pembeni. Steven Mukwala yule. Sasa Afrika Mashariki wanaweza kwenda kucheza kwenye ligi ya Afrika Magharibi. Aliambamba nayo uzuri ile. Eric Seji Zeze. Free kick ameshaianza Chama. Naam. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zikimalizika, na aliyetoka ni Mohamed Ouattara. Bila shaka Simba ameamua kucheza na mabeki watatu tu, au pengine kuna badiliko lolote lile la kiuchezaji ndani ya uwanja, pengine Nasoro Kapama akashuka chini au Akpani au nani, ngoja tutaona kama anarudisha nyuma ile. Oho, kaupoteza, imewekwa ndani kule na Mukwala, nafasi ile kauzuri, lakini hata hivyo tayari kushapotea. Henock Inonga anatanguliziwa Akpan, anachezewa foul ya wazi.
Faulu ya wazi kabisa na John Tedeku, beki wa kushoto, na aliingia mzima mzima kabisa bila kugusa mpira. Chama alitumbukiza kubwa ndani kule, kazuri wanazuia bado. Ameuwa yule Moses Phiri. Cheza tena na Chama. Chama anaweka ndani kule. Banda yuko onside. Alitoa tena kwa Chama. Chama anachekecha Chama! Goli la nne. Filimbi inasikika. Mwamuzi anasemaje? Hajatoa ishara yoyote. Ameita kati. Ameita kati. Na Simba wakiandika goli la nne. Mchezo uliopita walifungwa magoli 5. Chama alichekecha ile, beki akakubali. Wakilalamika kwamba kulikuwa kuna mtu kule akaukwepa mpira. Sako yule ndo anacholalamika kwamba mtu kajishughulisha na mpira. Zoran Mark akiendelea kutoa maelezo kwa wachezaji wake nini wafanye. Dejan Djordjevic anaingia taka kuchukua nafasi ya mtu, bado Asante Kotoko na wenyewe akitengeneza nafasi ile, wanakosa wote, goal kick. Dejan Djordjevic pia anamuona Chama anakwenda kwenye bench. Jimson Mwanuke. Haya, shambulizi liko upande wa pili sasa. Mpira ukienda nje. Line anasema ni kona. Kadi ya njano iko mkononi. Kadi ya njano kwa Enoch Inonga. Ikionekana amekasirika kweli kweli. Ngoja tupate faida ya marejeo. Na alikuwa sahihi kwamba ile ilistahili kuwa goal kick. Wanapocheza sasa Asante Kotoko, kama kuna zawadi hivi ya mpigaji pasi bora zinapigwa kweli kweli. Inaingizwa ndani huku. Bado nafasi ile kwa Asante Kotoko, imewekwa pembeni. Ameachwa mtu kwenye boksi, cheza na kamata goalkeeper Ali Salim. Zilipigwa pasi za kutosha, sio chini ya 20. Lakini namna ambavyo alikuja kumalizia Nicholas Bosu, mbona kama anatuchezea sumbua. Sumbua ile mkoa watu sita, mmoja anakaa katikati. Tena na Okwa. Okwa kaupoteza mpira ule, sasa imewekwa kwenye njia huku, nafasi kwa Asante Kotoko kupunguza idadi ya magoli. Amejaribu, lakini kwa alipokuwa na alipopiga ndani kule offside. Mambo alikwisha kuotea. Jimson ule bila shaka ndio Jimson Mwanuke aliingia kijanja janja hivi, lakini umechezewa faulu ile, pengine mwamuzi ameacha advantage tu. Inawekwa ndani, kuna Banda kumtafuta Dejan sasa. Dejan Djordjevic inawekwa kwenye njia nzuri sana ile, kwa namna gani Okwa arudisha tena hizo. Hey. Asante Kotoko sasa wameona kwa mpira sasa shughuli imekuwa nzito. Wacha wajaribu kidogo angalau na sumo jana kutoka jimbo la Rivers. Rivers State. Amepewa Peter Banda aende nao. Banda Dejan kafungua, amepewa kwenye nafasi ile. Dejan, Dejan! Na Dejan Djordjevic akiweka kwenye njia ndani huku. Bado imepigwa fenti moja. Ya pili amegomewa penalty. Anaambiwa Nasoro Kapama umemfyeka mtu, akiwekwa chini. Alimwacha kule Gadiel. Wakati anaingia ndani akakutana na Nasoro Kapama, alivamia mtu bila kugusa mpira. Amankona funga penalty moja nzuri sana ile ya kifundi. Wakianza kupunguza mlima ule wa magoli hasa zile za kimaamuzi. Steven Amankona kaweka nyavuni penalty maridadi kabisa ile.
Na yeye kafanya vile vile. Yani Segera pale mtu anaenda Korogwe, mwingine huyu anaenda zake Muheza. Wanagawana njia. Ni water break kwa sasa. Goli 6 tumeona hapa, 4 ya Simba, 2 ya Asante Kotoko. Amechezewa ndivyo sivyo Dejan. Na yupo chini. Aliruka mtu na goti lile. Juu mkono, katikati goti. Mabadiliko, goalkeeper kutoka timu B ya Simba anaingia Ahmed Feruzi huyu. Banda Okwa anaiweka sasa kwa Dejan, nafasi ile kwa Dejan. Dejan ikawa mzito kwenye kukimbia. Ahmed Feruzi. Naam. Dakika 90 zimemalizika hapa Al Hilal Stadium.